Jina yangu naitwa Pastor Janes. Hapa nikukaribisha katika hii ibada ya Lunch Hour, na ni matumaini yangu ya kwamba Mungu atakubariki na atakutendea mambo mema katika jina la Yesu. Unaweza kusapoti hii huduma kama Mungu amekubariki, na pia ni vizuri mahubiri yetu ukiwatch unaweza kushare na pia una like. Tuko na page na pia tuko katika YouTube. YouTube najiita Pastor Janes C.F.F Kiamumbi, na pia page yetu tunajiita Pastor Janes C.F.F Kiamumbi, na Bwana atakubariki na atakutendea mambo mema. Karibu sana katika neno la mchana wa leo, na ningetaka kuchukua nafasi kuomba kwa ajili ya neno. Baba Mungu ishiye milele, na kushukuru mchana wa leo kwa sababu ya nafasi umenipatia ya kunena neno lako. Naomba ya kwamba Bwana, neno hili ni baraka, litakuwa baraka kwetu sisi wote, wale wako hapa kanisani na wale wanatuweza hata kupitia social media, wote tunawaombea watabarikiwa katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba kwamba kama kuna mtu alikuwa amekufa moyo, Bwana akainuliwe kupitia kwa neno hili. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nataka kuongea kuhusu habari ya gharama, na nitaongea kwa watu wawili katika Biblia. Mtu wa kwanza nitaongea habari zake na mtu anaitwa Timotheo, na Timotheo alikuwa mwanafunzi wa Paul. Na mtu wa pili nitaongea habari yake, nitaongea kuhusu Joshua. Na Joshua alikuwa ni matunda ya Moses. Bwana apewe sifa. Watu ambaye walielewa kutumia gharama zao. Utakuta watu wengi Mungu amewapatia gharama, lakini hawajui kutumia hizo gharama. Na tunapoongea habari ya gharama, watu wanafikiria tu ya kwamba lazima usimame hapo kwa madhabahu, uchukue kipaza sauti, uache kurusha mikono. Mungu ametupatia sisi wote vipawa tofauti. Kuna wale wamepatiwa vipawa za kutoa, Bwana apewe sifa. Hiyo ni kipawa. Kuna mtu amepatiwa kipawa cha kuomba, hiyo ni kipawa. Kuna mtu amepatiwa kipawa ya kubeba mzigo ya kanisa, Bwana apewe sifa. Hiyo ni kipawa. Na kuna wengine hawawezi kufanya kazi hizi ninataja, lakini watu hao wamepatiwa vipawa za kufanya biashara, Bwana apewe sifa. Na ni watu wazuri sana kanisani, wanasapoti kazi ya Mungu, wanasimama na mchungaji, wanamuencourage. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ni kipawa gani kilichokuwa kiko juu yako. Na kama hujajua kipawa ambacho kiko juu yako, leo ningetaka kukusaidia ndio ujielewe kwamba wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Kitabu cha First Timothy chapter 4 and verse number 14. First Timothy chapter 4 and verse number 14. Huyu ni Paulo anayeongea na Timotheo. Maandiko inasema kwamba usiache kutumia kipawa kilicho ndani yako ambacho ulipewa kwa neno la unabii wakati wa wazee walipokuwekea mikono. Bwana apewe sifa. Kuna vipawa mtu hupokea, ama kipawa mtu hupokea kipawa kupitia neno la mtumishi wa Mungu, neno la unabii. Wakati mwingine unapowekelewa mikono unasikia Mungu anasema kwamba nitakupeleka mbali, nitakuinua, utakuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka hapo ujue kwamba kuna kitu imewekwa ndani yako, na ndio hiyo kitu ifanye kazi ndani yako, lazima uichochee. Bwana apewe sifa. But watu wengi wamelala, vipawa zao zimelala, zimekuwa dormant. Nitawaelezea ni kwa nini vipawa zinakuwa dormant. Bwana apewe sifa. Ndiposa nimewaambia nitawatajia watu wawili ambaye kwa Biblia ambaye walijua namna ya kutumia gharama zao. Bwana apewe sifa. Na tukiangalia mstari wa 15 inasema kwamba huwe na bidii katika mambo haya. Sikiza kitu kimoja, kama Mungu amekupatia kipawa lazima ukuwe na bidii. Kuna watu Mungu amewapatia kipawa, hata ukisema Mungu amekuita full time na hakuna kitu unafanya, umekaa kwa nyumba, unalala kutoka asubuhi mpaka jioni na unasema uko full time. You don't know kwa nini Mungu alikuita. Bwana apewe sifa. Hata kile mimi kina drive kwa hii madhabahu saa hizi ni kipawa, ile gharama iko ndani yangu. Nakumbuka nilipokuwa ninakuja nimeingia matatu, nikaona matatu ina sleki. Bwana apewe sifa. Nikaambia mdereva matatu, mimi naenda kuhubiri. Bwana apewe sifa. Maana ninataka kuchochea ile kitu Mungu ameweka ndani yangu. Hii kazi ya kipawa Mungu ameweka ndani yangu ya kuhubiri. Amenipatia kipawa ya kuhubiria watu hata mataifa. Bwana apewe sifa. Jana nilikuwa ninaongea na watu wa Pakistani na wakaniletea familia zao, wakaniambia salamia huyu, salamia huyu, salamia huyu, wanafurahia. Bwana apewe sifa. Ni nini kimefanya nifike kwa mataifa ama niache kusikika kule nje? Ni kipawa ambacho kimefungua milango. Bwana apewe sifa.
Na kama Mungu amekupatia kipawa na utumie kipawa chako, nataka nikwambia kwamba Biblia inasema kwamba unaweza kunyang'anywa na ikapatiwa mtu mwingine. Kama Mungu amekuita kama intercessor wa kanisa hili na uone, kama Mungu amekuita kama partner wa kusupport mchungaji na usupport mchungaji, wewe utanyang'anywa hiyo kipawa na ipatiwe mtu mwingine. Na mtu akipatiwa kipawa lazima afanye bidii. Bwana apewe sifa. For example, hauwezi kuwa Mungu amekupatia kipawa ya uimbaji na uombee uimbaji wako au uandae ibada zako ya uimbaji, unatokelezea tu from nowhere na unachukua microphone na unaanza kuimba, alafu zile nyimbo unaimba hazina nguvu, kwa sababu kipawa Mungu amekupatia lakini haukifanyii kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba na tufanye bidii, yaani huwe na bidii katika mambo haya. Yesu, uko na kipawa, lazima ukuwe na bidii katika jina la Yesu. Alafu inaendelea na kusema kwamba jitolee kwa ajili ya mambo haya kikamilifu, ili kila mtu aone kuendelea kwako. Ni lazima ujitolee kikamilifu. Bwana apewe sifa. Lazima ukuwe available kufanya kazi ile ambayo Bwana ameweka ndani yako bila kusukuma. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ningetaka kusema ya kwamba kila mmoja akielewa ile kitu Mungu ameweka ndani yake na akitumia kwa njia nzuri, hiyo vipawa italeta matunda. Maana vipawa tumepatiwa tuzalize, tusiwe kama yule mtu mjinga ambaye alipatiwa talanta moja akaenda akaiweka chini. Bwana apewe sifa, akakataa kuitumia. Haleluya. Kila kitu Mungu ameweka ndani yako, utakuja kuulizwa siku ya mwisho, wewe tulikupatia kazi ya kusapoti mchungaji au kufanya, mbona hukufanya? Na kuna watu Mungu amewapatia vipawa, Mungu amekupatia kazi. For example, unakuja kwa madhabahu kama hivi, Mungu anakunenea kwamba ununue curtain. Ni wewe amenenea, hajanenea watu. Sasa unasikia mtu anasema na Mungu ametusaidia ati tuchange tununue. Si Mungu amekusaidia mchange, amekunenea wewe. Bwana apewe sifa. Maandiko yanasema kwamba na tufanye kwa bidii. Hata kazi ya kufanya usafi kwa madhabahu kama hii, lazima ujue ni gharama Mungu amekupatia. Maana kuna si watu wengi ambao pia wanaweza pata hiyo opportunity. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajua ni leo unaweza kusukumia watu kufanya kazi ya Mungu kwa sababu mtu hajajielewa. Bwana apewe sifa. Ninaongea na mtu ambaye ameokoka lakini hajui kile kiko ndani yake, hajielewi. Hata kama unafanya biashara, hata kama unafanya kazi, hata kama umeajiriwa, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Na lazima ujue hii kitu Mungu ameweka ndani yako ni kipawa, na hiyo gharama lazima uichochee. Bwana apewe sifa. Ati tuwe na nini? Bidii. Kwa hiyo kile kinaweza kufanya kipawa chako kionekane ni bidii. Bwana apewe sifa. Like for example, kama my sister Winnie pale, unaona ako na bidii ya kukuja fellowship, ya kukuja lunch hour, yaani hiyo anachochea ile kitu iko ndani yake. Na few months coming, Mungu atafanya kitu. Watu ndio unasikia watu wanaanza kuulizwa, kwa nini sisi tuliombewa na kitu itateke kwetu? Ni kwa sababu hata kile Mungu ameweka ndani yako au ukifanyii kazi. Bwana apewe sifa. Hauna pesa, kuomba uombi, kanisa uendi, fellowship hahudhurii, wewe uko tu pale unalia, uko discouraged. Bwana apewe sifa. Ningetaka kusaidia mtu mchana wa leo ya kwamba gharama yote Mungu ameweka ndani yako lazima uichochee katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kama ni kutoa, chochee hiyo gharama. Haleluya. Kama ni kusimama na kanisa, chochee hiyo gharama. Kama Mungu amekupatia department ya kufanya uinjilisti, chochee katika jina la Yesu. Hubiri watu waokoke. Hubiri souls nyingi zikuje kwa ufalme wa Mungu. Na wewe hiyo kipawa chako ukifanyisha kazi. Ndipo maandiko yanasema kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni. Hata kufanyia kipawa chako kazi, Mungu mwenyewe mwenye kulipa watu atawalipa. Bwana apewe sifa. Maana maandiko yanasema katika Hebrews chapter 6 and verse number 10, Mungu si dhalimu. Bwana apewe sifa. Ningetaka nisomee maandiko. Hebrews chapter 6 and verse number 10. That Mungu si dhalimu. Asahau kazi yako, asahau kuamka kwako asubuhi, asahau ile morning glory unapiga, asahau zile lunch hour unakuja, asahau vile unakuja unaimba. Mungu hatasahau. Wakati mwingine tunafanya vitu ndio watu watuone, lakini katika kwa Mungu, Mungu haangalii, anaona wewe hauna bidii kwa sababu unafanya kwa sababu ndio uonekane. Umewahi kuona msichana wa kazi amepewa kazi kwa nyumba, alafu saa ile bosi hawako, Anakaa akiwatch TV. Bwana Yesu apewe sifa. Anaangalia TV akiwa ameinua miguu. Wakati anajua masaa ya bosi yuko karibu, ndiye anaanza kukimbia. Anaanza kukimbia na masufuria. Mtu kama huyo hawezi akalipwa. Bwana apewe sifa. Maana ile kazi haifanyi vizuri, hakuna bidii. Bidii ni kusema ya kwamba hata kama bosi hawako, utafanya hiyo kazi kama kuna mtu anakuangalia ama akuangalia. Yaani unachochea kipawa ambacho Bwana ameweka ndani yako. Lakini wengi wanafanya ndio wapendeze mkubwa wake. Maandiko yanasema namna gani? Katika Hebrews chapter 6 verse number 10. Waibrania. Kitabu cha Waibrania hakijulikani kabisa vizuri ni nani aliyeandika. Wengine wanasema Paul, Luke. Kwa hivyo haina watu wengi haiwahi kujua sana vizuri katika ni nani aliyeiandika. Lakini hivyo ndivyo inavyosema. Inasema namna gani?
Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu
Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu.
na pendo lile mlilolidhihirisha
Na pendo lile mlilodhihirisha, yaani mlilolionyesha kwa jina lake.
kwa jina lake.
Yaani kazi ile Mungu amekuaminia wewe umeifanya na upendo. Na Biblia inasema kwamba Mungu si dhalimu akasahau ile kazi ambaye ameweka ndani yako. Hata sasa wewe ambao unajitolea kwa sababu ya kukuja katika Lunch Hour hii, after miezi mingine mitatu watu wataanza kuona matunda, watashindwa ni kwa nini? Bwana apewe sifa, maana Mungu si dhalimu. Wacha niwaambie kitu kimoja. Niliona kijana mmoja, mzee mmoja, not si kijana, mzee mmoja, wakaanzisha prayer, maombi hapa asubuhi. Na nikamwambia siku aliniambia, akaniambia mchungaji, tumeanzisha maombi. Nilimsikia vizuri sana. Nikamwambia na vile umeanzisha maombi namna hivyo, Mungu atafungua milango. Bwana apewe sifa. Ninajua sasa hivi anaweza kuwa ananiwatch, lakini kama atapatana na hii video ama hii ujumbe, ataelewa ni nani nilikuwa nazungumzia. Na after long time, muda kidogo tu, mwezi mmoja, nafasi yake ya kufunguka ya kwenda nje ikapatikana. Bwana apewe sifa. Na ile siku alikuwa anahitaji pesa, maana alikuwa ametafuta pesa kwa kila mtu na imeshindikana. Bwana apewe sifa. Sitaki kumtaja jina kwa sababu ananisikiza. Wakati alikuwa ametafuta pesa imeshindikana kabisa. Akaja hapa asubuhi moja nikamwombea. Nikamwambia the same God umekuwa ukiomba hapa, tunatangaza akutumanie pesa. Ndiposa pesa zake zilipatikana. Ilikuwa karibu shilingi 60,000 ile ilikuwa inatakikana. By jioni evening alikuwa na hiyo pesa. Kwa hivyo kile ningetaka kuambia mtu ambaye ananisikiza sasa ni kwamba hata wewe ambaye unafanya kazi kwa kanisa lenu chini ya mchungaji wako na mahali popote umeajiriwa, hata kama ni kazi ya nyumba ama ni kazi yoyote, ujue ile ni kipawa Mungu amekupatia, na hiyo kipawa itumie vizuri, maana tunaambiwa katika Hebrews ya kwamba Bwana si dhalimu akasahau ile kazi, akasahau vile umesimama na madhabahu. Bwana apewe sifa, atakutetea. Maandiko yanasema kwamba katika Acts of Apostles chapter 10, na Cornelius akawa anatoa sadaka zake, na akiomba, na siku moja Mungu akatuma malaika akamwambia Cornelius, maombi yako, yaani sala zako na sadaka zako zimefika mbele ya Bwana, zimekuwa ukumbusho. Bwana apewe sifa. Maana mzee huyu alikuwa tajiri, akatumia kipawa chake vizuri kuomba na kutoa sadaka mbele za Bwana na kusaidia watu. Maandiko yanasema kupitia hiyo Mungu akamkumbuka. Na leo kuna mtu analia kwamba niko chini, kuna mtu analia kwamba sina kazi, kuna mtu analia kwamba mambo yako haiendi vizuri. Je, ile kipawa Mungu amekupatia umekitumia vizuri ama umeenda ukaweka kipawa chako chini? Bwana apewe sifa. Maana Mungu si dhalimu, na huwezi ukavuna kitu ambacho hujapanda. Ukipanda posho utavuna posho, ukipanda pembe utavuna pembe. Maana huwezi ukapanda mbembe na uvune posho. God is not, you cannot mock God. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 6:6 na kuendelea pale 7, maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda katika mwili utavuna katika mwili, ukipanda katika roho utavuna katika roho. Kwa hivyo ni lazima uchochee kipawa ambacho Bwana ameweka ndani yako. Sema kuchochea. Kila mtu aseme kuchochea. Chochea kile Bwana ameweka ndani yako.
Ile kazi Mungu ameweka ndani yako nitakufungulia milango. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kama singekuwa ninahubiri online, wale watu wa Pakistani wangenionea wapi? Na ningetaka kuambia kwamba watu wako na shida na wanataka mtu wa kuwasaidia. Lakini kama ile gharama Mungu ameweka ndani yako au itumii, wewe ninataka nikwambie katika ufalme wa Mungu hauna msaada yoyote. Bwana apewe sifa. Haleluya. Lazima ujitolee katika gharama. Mimi huamka usiku wa manane, ninapiga magoti kuombea kanisa, kuombea washirika. Ninachukua wani hawa, silali, ninaomba Bwana, hii kazi ulinipatia itaendaje? Bwana apewe sifa. Lakini kuna mtu anasema ni mhubiri na analala tu. Kuna mtu anasema ni mwimbaji, wiki mzima inapita, hata hujatafuta uso wa Bwana, hujaomba. Umwambie Mungu, nikienda kusimama mbele ya watu niimbe. Wacha nguvu zako zishuke katika jina la Yesu. Maana maandiko yanasema it's not by our power, si kwa nguvu zetu, ni kupitia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu mnajua akulaki. Na ndio Roho Mtakatifu akae na mtu, na ndio Roho Mtakatifu akusaidie. Lazima utajinyima chakula ya kawaida. Nilikuwa ninapitia TikTok jana, kuna mhubiri mmoja wa Nigeria, ninafuatilia watu, nikaona ametangaza fasting ya 150, 151 days. Hawataki, wanataka kukula mitungo, wanataka kukula mayai, wanataka kukula mtura, wanaona kama unaharibia starehe. Lakini kuna vitu ndio zitokeleze ndani yetu. Lazima gharama iliyo ndani yako uichochee katika jina la Yesu. Even as pastors, we go extra. Kuna wakati tunaingia maombi na washirika wajui. You pray, ukiombea ile kipawa Bwana ameweka ndani yako, so that hii kipawa iweze kugusa watu wengi. Maana injili si kelele. Unaweza kupiga kelele na hakuna kitu ambacho kinapatikana. Bwana apewe sifa. Angalia mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema kwamba jilinde sana nafsi yako na mafundisho ya dumu, na mafundisho ya dumu katika hayo, kwa maana kwa kufanya hivyo utajiokoa wewe mwenyewe pamoja na wale wanaokusikiliza. Sikiza kitu kimoja, kuna watu wanakusikiliza kwa ploti, kuna watu wanakusikiliza kule unafanya biashara, kuna watu wanakusikiliza. Hivi hata kama unafanya kazi hii, kuna watu wanakusikiliza na wanakuangalia. Maandiko yanasema kwamba tudumu katika mafundisho na pia tuwe careful, yaani tujihadhari. Bwana apewe sifa. Maana kile kinaweza kuwa kipawa ni mbwa mwitu, na mbwa mwitu mnaielewa iko wapi? Iko katika dunia. Biblia inasema kwamba shetani amefungua mdomo yake kama simba. Hiyo ni katika kitabu cha First Peter chapter 5 verse number 7 and number 8, ya kwamba amefungua mdomo yake kama simba akitafuta mtu wa kurarua. Nitafutie hiyo First Peter chapter 5 verse number 7 and 8. Haleluya. Akitafuta mtu wa kurarua. Na kama tutakaa vizuri, vipawa ambazo Bwana ameweka ndani yetu itakufa. Ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, wale wananisikiza, wale wananiochi, wale through social media, ya kwamba kile Mungu ameweka ndani yako hakitakufa. Ukichochea katika jina la Yesu na uwe na bidii, maana kuna watu wako na uzembe hata wa kiroho. Kuna watu waombi na anataka kuhubiri. Kuna mtu atafute Mungu na anataka Mungu amtumie. God can never use you kama hauko tayari kufanya kazi yake. Haleluya. Inasema namna gani? First Peter chapter 5 and verse number 7 and 8. Naomba nisomewe katika jina la Yesu. First Peter. First Peter. Shantabagabuzia.
Chapter 5 verse 7.
Yes.
Huku mkitwika
Huku mkitwika,
yeye fadhaa zenu zote,
yaani mkipatia Mungu Bwana mizigo zenu,
kwa maana yeye hujishughulisha.
Maana Mungu hujishughulisha. Ngoja msomaji sikiza. Mungu hujishughulisha na mambo yetu. Mungu hujishughulisha na mambo yetu. Lakini sisi ndio tumekataa kujishughulisha na mambo ya Mungu, hatuna bidii. Ikifika ni mambo ya kanisa tunasukumwa. Ikifika ni mambo ya wokovu tunasukumwa. Na faida ni sisi tutapata. Biblia inasema ya kwamba Mungu hujishughulisha. Tugeni mizigo zenu kwa Bwana. Wewe unataka Bwana abebe mizigo zako, lakini ile kipawa Mungu ameweka ndani yako umelalia. Ninaomba watu wa Mungu waamke katika jina la Yesu.
Maana kuna talent. Mtu anaenda kufungua biashara saa 5, alafu anasema kwamba kumekauka. Mtu anaenda kazi, anaachiwa kazi ya wenyewe afanye kazi, bosi anaondoka, anafuta kazi, anaenda mahali pengine, na ni kipawa ambacho Mungu alikuwa amempatia. Bwana pesa. Alafu baadaye anasema kwamba Nairobi imemkataa. Itakukataa. Hata ukienda ushago itakukataa. Itakureject kwa sababu hauna bidii. Biblia, usiende katika kusoma hili na quote tu. Wewe simamia hapo. Deuteronomy chapter 28 verse number 1. Biblia inasema kwamba mtakaposhika maagizo haya kwa bidii, sio mtakapolala na muote, sio ati wakati mtakuwa hapo na muongojee Bwana afanye kazi, lakini mtakaposhika amri hizi mtabarikiwa wapi? Mjini na mashambani. Kanuni za Mungu hazijawahi kubadilika. But kuna watu wanataka softly, softly. Wacha nikwambie, hata kama nitakupaka anointing oil kwa madhabahu na una bidii, wewe ni kazi bure. Maana unafanya tu mafuta ya Bwana yanaenda bure. Hauna bidii ndani yako. Kuomba uombi. Bwana apewe sifa. Ile ni mchungaji umuombei, eh? Na unataka Sunday ukikuja ukuta akiwa fresh. Ai, atoa wapi? Na wewe mwenyewe hata Mungu amekupatia mzigo wa ufanye. Bwana apewe sifa. Kuna washirika Mungu amewapatia mzigo na wengine hata Mungu amewabariki. Bwana apewe sifa. Alafu sasa anaona mchungaji wao vile anaenda anasema, wewe ninahurumia pastor wetu. Hufai kuhurumia pastor wako. You need to take action. Kile Bwana ameweka ndani yako. Bwana apewe sifa. Ukifanyia kazi kwa bidii. Inaendelea na kusoma mara
Yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
ya kwamba Bwana Mungu hujishughulisha sana, Yesu hujishughulisha sana na mambo yetu. Ehe.
Muwe na kiasi,
Muwe na kiasi. Sasa sikiza kitu kimoja. Kama uko na gharama pia lazima ukuwe na kiasi katika mambo ambayo unafanya. Usifanye mambo kupita kiasi. Endelea.
muwe na kiasi na kukesha,
Na kukesha. Kukesha ni kama sasa ile tuko hapa. Unakuja lunch hour, hii ni kukesha. Unakuja morning devotion, hiyo ni kukesha. Hivi ni service ikiwezekana, unakuwa na maombi ya jioni, hiyo ni kukesha. Maana unachochea gharama hiyo iko ndani yako. Paulo anaambia Timotheo, you myself be strong in the Lord. Bwana apewe sifa. Na uchochee ile gharama iko ndani yako. Na anamwambia hakuna askari aliyeanzia katika kupigana na akaangalia nyuma. Hiyo ni katika 2 Timothy chapter 2 verse 2. Bwana apewe sifa. Be strong in the grace of the Lord. Na baada ya kukuwa na neema, ile gharama iko ndani yako uichochee. Na ndio ndiposa tunafundisha watu, tunakuwa na ibada nyingi kanisani, ndio watu wafunguke. Watu wa Mungu waache kulia tu wakisema kwamba Mungu hayuko. Watu wa Mungu waache kusema kwamba ni kama Mungu abariki watu. Ile gharama Mungu ameweka ndani yako unaifanyia kazi ama unaenda kulalia. Wewe umepatiwa kipawa, umeenda ni kama mtoto amepatiwa pepa za mtihani, alafu anaenda kuweka chini, alafu anataka apite mtihani. Ai, pale uko na bahati ya mtende. Hata kama kuna ishara na miujiza zinafanyikana, haziwezi kufanyika na njia kama hiyo. Haiwezi. Lazima utie bidii katika jina la Yesu. Endelea.
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Kwa kuwa mshtaki wa wenu Ibilisi
kama simba agurumaye
anazunguka kama simba angurumayo.
huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Basi lazima ujue hata kama uko na gharama, shetani naye ako hivyo, amefungua kinywa chake makucha, anataka akukulala, anataka akumeze. Sasa wewe unasema kwamba nimeitwa, nilisikia Bwana aliniita. Unafanya nini kuhakikisha kwamba ile kitu iko ndani yako inawaka moto? Bwana apewe sifa. Wewe unaajiriwa mahali kazi, hiyo ni talent. Kazi ya wenyewe, wakati bosi hayuko hauifanyi vizuri. Kuna wasichana wa nyumba wa kazi wanalia, wanavuta nyumba baada ya ingine na ingine, kwa sababu ni mzembe, hatumii kipawa chake vizuri. Bosi akitoka anachukua miguu anaweka kwa sofa set juu, anaanza kutembea na remote kaka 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 kaka, akijua mdosi ako karibu kukuja. Bwana apewe sifa. Hata mtoto analia, ashughulike na mtoto. Na ndio maana wengine wanapatia watoto wenyewe Piriton, walale, washike katika jina la Yesu. Alafu anakuja anainua mikono, oh Baba wa mbinguni, nikumbuke, hata kukumbuka. Hiyo ni ushetani, maana utumii kipawa chako vizuri. Let us be faithful, uaminike katika ile kazi umepatiwa. Aminika, maana utajibu siku ya mwisho. Utaulizwa, wakati nilikupatia kipawa hicho ulikifanyia nini? Wewe ulikuwa unangoja kama mchungaji wenu hayuko auombi. Sasa for example, ukisikia mchungaji anakuja ndio unalia. Ui! Pastor anasema kwamba huyu mtu anaomba. Kumbe uombi. You are praying. Bwana apewe sifa.
Hallelujah. Let me tell you, it is good to be faithful. Maombi huwa haipotei. Bwana apewe sifa. Kutoa ile unatoa haipotei. Ile kazi unafanya kwa nyumba ya Bwana haipotei. Hata kama ni mwalimu wa Sunday school kama vile Anya anafundisha, fundisha kwa bidii. Hata kama mtoto amekuja mmoja, fundisha. Biblia inasema mahali wako wawili, watatu, Roho ako hapo. Sasa ni nini unaanza kusema watoto wako? Fundisha hata huyo mmoja na uombee Sunday school yako ikuwe kubwa, maana hakuna kitu kibaya kama umepatiwa kazi na hiyo kazi inadidimia. Kila mtendakazi anatakikana ajibike, ufanyie kazi yako bidii. Mungu ameniaminia hii madhabahu, ameniaminia C.F.F KIAMUMBI pamoja na Christian Foundation Fellowship, wameniaminia mimi nilikuwa mchungaji wao mahali hapa. Lazima nifanye bidii. Mimi ndio ambassador hapa. Bwana apewe sifa. Anybody wa C.F.F akikuja kulani Kiamumbi, lazima nikuwe na habari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambassador wengi hawaelewi kazi yao, hawatetei nchi yao. Wewe umewekwa kutetea nchi ya Yesu Kristo, umewekwa kutetea ufalme wa mbinguni, lakini haufanyi chochote, umelala usingizi. Na mnajua mtu akilala ni nini kinafanyikana? Huwa anabadilishwa automatically. Unaweza kuangalia neno la Bwana, sitaki tukote katika Kings ya kwamba kuna wanawake wawili walizaa watoto na mmoja wakalala usingizi na mwingine akalalia mtoto wake akaua, na huyu mwingine akakuja akabadilisha. Kwa hivyo kama umepatiwa gharama na uifanyii kazi, hiyo gharama itachukuliwa katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wewe umeajiriwa mahali kazi, fanya kazi ya wenyewe na moyo safi.